Karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika Star TV Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na polisi mkoani Mwanza inamshikilia mkazi wa wilaya Nyamagana Elizabeth Chacha kwa tuhuma za kutoa taarifa ya uongo kwamba alitekwa na watu wasiojulikana. Kwa haya na mengine mengi, na kusiungane nami hadi tamati. Naitwa Rebecca Molesi. Na mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google App na Google Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC zimeazimia kuharakisha mageuzi ya kiviwanda katika kanda baada ya kuhitimisha wiki ya 9 ya viwanda ya SADC iliyofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Durban, jimbo la KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini. Taarifa ya Beni Mwaipaja inasoma studio.
Nchi hizo zimesisitiza umuhimu wa kuimarisha minyororo ya thamani ya kikanda, kuharakisha uwekezaji wa kiviwanda, kutumia ubunifu na teknolojia mpya pamoja na kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Afisa mtendaji mkuu wa Kituo cha Fedha na Ubia cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Zwelibanzi Sabula, amesema kuwa katika tathmini yake, mkutano ulibaini kuwa ukanda wa kusini mwa Afrika una rasilimali nyingi za asili, wajasiriamali wengi pamoja na fursa za masoko.
How we industrialize the region as a whole. Not only that, but how each of the countries can actually work together in mobilizing resources, both from a financial perspective, ensuring that we build our networks and value chains between each of the different countries, and most importantly, how we can actually ensure that from a food security perspective, we are in a good position.
Wajumbe mkutano huo wamesisitiza kuwa ujenzi wa minyororo ya thamani ya kikanda iliyounganishwa kupitia ushirikiano katika sekta za kilimo, madini, dawa, uzalishaji wa magari, nguo, kemikali pamoja na kuimarisha ushindani wa viwanda vya SADC.
Lakini kikubwa ambacho tumekuja kukifanya ni kupaza sauti yetu kwa niaba ya hao wadau ili SADC iweze kuianisha mifumo yake, iweze kuianisha viwango ili kusudi tuwe na viwango vya pamoja ambavyo vitatuwezesha sisi kuweza kushiriki kikamilifu katika masoko kama hayo.
Korido yetu moja kubwa ambayo inayotumika kwa ajili ya kuziwezesha baadhi ya nchi za SADC kuweza kupata mizigo yao ni bandari ya Dar es Salaam, na njia zetu za kupitia mzigo unaposhuka bandari ya Dar es Salaam, kuna mizigo inavuka kupitia Tunduma boda kuelekea Nakonde, mengine inakwenda inaishia Zambia, lakini mengine inakwenda kuishia DRC, Zimbabwe na nchi zingine za kusini mwa Afrika.
Aidha, wajumbe wa mkutano huo pia wamesisitiza kuwa wajasiriamali wadogo na wa kati ndio uti wa mgongo wa uchumi wa kikanda, hivyo upatikanaji wao wa mitaji, teknolojia, masoko, viwango na huduma za maendeleo ya biashara lazima uboreshwe.
Sasa ni kazi yetu sisi kama Watanzania kuchukua hiyo fursa na kuangalia sehemu gani ambayo sasa tunaweza kusaidia hasa katika kuendesha nchi yetu, hasa kwenye swala la viwanda. Sehemu kubwa ya fedha za kigeni zinatumika kuagiza bidhaa mbalimbali nje ya nchi. Sasa sisi kama taasisi ya fedha tunashiriki hasa katika kuambia wananchi wetu waweze kuanzisha viwanda mbalimbali nchini kwetu na kupata ufadhili wa kifedha ili kuokoa fedha za kigeni ambazo nchi yetu inatumia katika uagizaji wa bidhaa mbalimbali.
Lakini kama unavyojua sasa hivi swala la usafirishaji na uchuuzi ni swala la kidunia. Dunia sasa hivi kwenye hizi digital transformations zimerahisisha sana ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo sisi kama tume tuko hapa, tuna wadau mbalimbali, tunahojiana, tunapokea mawazo, tunapokea ushauri namna bora kama taasisi wezeshi Kuendana na hii dira ya taifa, lakini na hii nguvu ya soko ya hasa ya viwanda.
Mkutano huo ulioandaliwa kwa pamoja na serikali ya Afrika Kusini, Sekretarieti ya SADC na Baraza la Biashara la SADC ulikuwa ni maandalizi ya kiwango cha juu kabla mkutano 46 wa wakuu wa nchi na serikali za SADC. Kauli mbiu ya mkutano huo ni uviwandishaji imara, endelevu na jumuishi kupitia maendeleo ya miundombinu, mageuzi ya kilimo na madini muhimu katika kutafuta ulimwengu wenye usawa.
Imeelezwa kuwa uwezo wa pamoja kupanga mipango inayotekelezeka kwa vitendo katika misheni za kudumisha amani na usalama barani Afrika itafanikiwa iwapo vyuo vya kijeshi Afrika vitakuwa na mkakati unaoviunganisha na kuibua matokeo chanya. Angelo Moleka ana taarifa kamili.
Akifunga mkutano wa 19 wa wakufunzi wakuu wa vyuo vya kijeshi vya ukamanda na unadhimu Afrika uliofanyika kwa siku 5 katika chuo cha ukamanda na unadhimu Tanzania Tengeru Arusha, mkuu wa tawi la tiba makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Amri Salim Mwami amesema uimara wa kikosi cha akiba cha majeshi Afrika cha uingiliaji wa dharura unapaswa kujengwa kwa misingi ya kitaaluma na mafundisho kupitia vyuo hivyo chini ya usimamizi na uratibu wa wakufunzi na wakuu wa vyuo hivyo.
The African Conference of Commandants.
Kupitia mikutano hii tunafanikisha kubadilishana uzoefu na kupata matokeo kwa vitendo ambayo yataimarisha mtaala wetu, kuboresha mbinu zetu za ufundishaji, kuboresha uwezo wa kufikiri na uongozi kwa maafisa wetu, na hatimaye kutoa mchango muhimu katika kuimarisha mfumo wa usalama wa pamoja katika ukanda wetu. Matokeo haya yataendelea kuwa msingi imara wa kikosi cha akiba cha uingiliaji wa dharura, yaani Africa Standby Force, ambacho ndicho chombo cha kulinda na kudumisha amani barani Afrika. Ni matumaini makubwa kuwa katika kipindi cha siku 5 mlizokaa hapa mmefanya mapitio na maboresho ya mifumo ya ufundishaji ili kuhakikisha inaendana na vipaumbele vya usalama vya kitaifa na kikanda.
With the national and regional security priorities.
Kwa mujibu wa mkuu wa chuo cha ukamanda na unadhimu Tanzania Meja Jenerali Steven Mlikande, majadiliano ya kitaaluma na mapendekezo yaliyofikiwa na wakufunzi hao ni sehemu ya utekelezaji wa maamuzi ya wakuu wa vyuo vya ukamanda na unadhimu Afrika iliyofikiwa katika mkutano wao wa mwaka jana.
The purpose of this workshop.
Miongoni mwa malengo ya mkutano huu ilikuwa ni kujadili utekelezaji wa maazimio, maamuzi na maelekezo yaliyotokana na mkutano wa ASOC uliofanyika Novemba mwaka jana huko Kigali, Rwanda, pamoja na yale ya kikao cha Troika kilichofanyika Arusha Februari. Huu ni mwelekeo na mwongozo unaosaidia kufanya shughuli hii kuwa jukwaa la vitendo lenye hatua zinazotekelezeka.
Strengthened our deliberations.
Mkutano huo umewashirikisha wakufunzi wakuu wa vyuo vya kijeshi vya ukamanda na unadhimu Afrika kutoka Tanzania, Zimbabwe, Cameroon, Burundi, Kenya, Rwanda, Nigeria, Botswana, Uganda, Namibia, Malawi na Zambia, ambapo maazimio na mapendekezo ya kitaaluma yaliyofikiwa yatawasilishwa katika mkutano wa wakuu wa vyuo hivyo utakaofanyika Novemba mwaka huu hapa Tanzania. Angelo Mwaleka, Star TV.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya afya inatarajia kuandaa mkutano wa pili wa kimataifa wa huduma za afya ya msingi utakaofanyika kuanzia Septemba 9 hadi 11 mwaka 2026 jijini Arusha, wenye lengo la kubadilishana uzoefu na afya ya msingi. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka TAMISEMI, Dr. Rashidi Mfaume, amesema kauli mbiu ya mkutano huo ni kuimarisha mifumo ya afya ya msingi kuelekea huduma za afya kwa wote, ukilenga kujadili namna ya kuboresha ufadhili wa huduma za afya, kuongeza ufanisi katika matumizi ya rasilimali fedha na watu, pamoja na kuimarisha ubora wa huduma za afya ya msingi.
Wote ni mashahidi kama nchi tumepiga hatua kubwa sana kwenye kupunguza vifo vya wajawazito vinavyotokana na matatizo ya uzazi kutoka takriban vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104 tu katika vizazi hai 100,000 kwa survey, kwa tafiti zile za 2022. Kwa hiyo ni hatua kubwa, lakini pamoja na mafanikio mengine mengi ikiwa ni pamoja na kupungua kwa vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo yote tunataka dunia ifahamu kupitia mkutano huu wa afya ya msingi.
Mkutano huo utajadili pia masuala ya tafiti, matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za afya, maboresho ya sera pamoja na njia bora za kuimarisha huduma za afya msingi ili kufikia lengo la huduma bora za afya kwa wote.
Na kwa nini tunasema afya ya msingi ina mchango mkubwa? Afya ya msingi tunazungumzia huduma ambayo tunazitoa kuanzia ngazi yetu ya jamii. Tunajua kabisa kuna shughuli nyingi za mkoba tunazitoa ngazi ya jamii, lakini wananchi wengi wanapohitaji huduma za afya wanaenda kwenye zahanati zetu kwanza. Lakini pale ambako tatizo la kiafya halijapata suluhu ngazi ya zahanati, wanapewa rufaa kwenda kwenye kituo cha afya na baadaye kwenye hospitali ya halmashauri au hospitali ya wilaya. Sasa hizi ngazi hizi ndo zinabeba afya ya msingi ambayo zaidi ya 80% ya Tanzania wanatarajia kupata huduma huku.
Kuangalia namna ya ufadhili wa huduma za afya kwa maana ya healthcare financing, tutaangalia hiyo ni dhima ndogo ya mkutano wetu, lakini pia tutaangalia matumizi ya takwimu, matumizi ya data kwa maana ya data use, bunifu mbalimbali, matumizi ya teknolojia, mifumo ya tehama kwenye utoaji wa huduma za afya, rasilimali watu kwenye utoaji wa huduma za afya, masuala ya uongozi na utawala kwenye huduma za afya, masuala ya upatikanaji wa bidhaa za afya. Kwa hiyo tutaangalia pia kushare uzoefu wa nchi yetu juu ya upatikanaji wa bidhaa za afya ukoje na nchi zingine.
Mkutano wa pili wa kimataifa wa huduma za afya ya msingi utawakutanisha washirika kutoka Tanzania na mataifa mbalimbali duniani, wakiwemo wataalamu wa afya, watafiti, wabunifu wa teknolojia za afya, vyuo vikuu, watunga sera na wadau wa maendeleo ili kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu bora za kuimarisha huduma za afya ya msingi. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Mawakala wa wanunuzi wa pamba nchini wametakiwa kuzingatia sheria na taratibu za ununuzi wa zao hilo, ikiwemo kuhakiki mizani zao kabla ya kuanza ununuzi wa zao hilo. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa jijini Mwanza na kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Pamba Tanzania, Renatus Luneja, wakati wa kikao kazi cha kuweka mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao hilo kupitia wataalamu wanaotokana na mradi wa BBT.
Mtu yoyote anayekiuka taratibu za ubora na usafi wa pamba ni kosa kwa mujibu wa sheria, na ikithibitishwa anatakiwa aende jela miaka 3 ama faini ya milioni 5. Kwa hiyo tunawasihi watu wasifanye hivyo. Pia ambao wanachezea mizani ni kosa kisheria na ni wizi kama wizi mwingine.
Changamoto ya baadhi ya mawakala kuchezea mizani kwa lengo la kuwaibia kilo wakulima zinabainishwa na mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza, Ng'wilabuzu Ludigija, ambaye ni mjumbe wa kikao hicho.
Lakini tumekuwa na changamoto pia ya mawakala hasa kipindi cha ununuzi, aidha kuchezea mizani. Lakini tunashukuru sisi ambao tuko kule tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa vipimo kuhakikisha kwamba nalo hili tunalidhibiti. Lakini ni jambo ambalo tunatakiwa sisi kwa pamoja tushirikiane ili kuondoa wakulima kuibiwa kilo, na hii imekuwa wakati mwingine inakatisha tamaa wakulima.
Kutokana na hoja hiyo, ikanilazimu kumtafuta meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Mwanza, Karim Zuberi.
Utaratibu uliopo wa wakala wa vipimo ni kwamba kabla ununuzi wa pamba hujaanza, huwa tunakwenda kuhakiki ile mizani kuhakikisha kwamba inakaa sawa, haimpunji mkulima wala muuzaji au mnunuzi. Sasa baada ya kuhakiki, huwa tunapita tena kwa kaguzi za kushtukiza. Mfano tu kwa mwaka wa fedha uliopita tulipita kwenye kaguzi za kushtukiza kwa wilaya ya Kwimba, wilaya zote ambayo ni wilaya ya Magu, Kwimba, Sengerema. Kwa wilaya tu ya Magu tuliwakamata na vyama vya ushirika, viongozi wa ushirika karibuni.